Zao. Biblia inasema katika Hosea 4:6, watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Yule mama alipotea kwa kukosa maarifa. Hiyo Hosea 4:6 inavyosema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Nayo Proverbs 29:18, where there is no vision people perish. Pasipo na maono watu wangu hupotea. Na kusudi ndiposa ujue njia iliyo salama itakugharimu muda, ndugu yangu. Ningetaka ninene nawe mchana wa leo nikwambie Mungu anajua kusudi la maisha yako. Anajua kile ambacho unapitia katika hiyo nyumba. Mioyo yetu ikifunguliwa saa hii, iwekwe skrini pale, utaona machungu ambayo wengine wamebeba kwa mioyo yao, wengine wamebeba ya watoto, wengine wamebeba ya majirani, wengine wamebeba ya mzee. Mambo ambayo iko kwa moyo ni makuu kushinda ambayo tunaona kwa sura ya nje. Yule mama alitembea kwa waganga, akatembea kwa wale wote wanaopatiana dawa za kienyeji. Marko 5 Mtakatifu 22 inazungumza kuhusu huyu mama, inasema huyu mama alitokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Ametembea kwa watu wote wa dawa za kienyeji, ametembea kwa hizo kanisa zote ambazo zilikuwa enzi hiyo ya Paulo, ametembea wakati huo wote, lakini hakupata uponyaji. Lakini alipokuwa na imani, kuna Waebrania 11, Hebrews 11 inasema ukiwa na imani ni kusudio ya mambo yanatarajiwa ambayo bayana hayajatendeka, lakini uko na imani yatatendeka baadaye. Huyu mama aliposikia mambo tu ya Yesu akasema nitakaribia mahali ambapo Yesu hapo. Lakini Biblia inanena katika Marko Mtakatifu 5:22, huyu mama alipofika mahali pale watu walikuwa wamejaa, watu walikuwa mkutano mkubwa, akashindwa atafika pale namna gani. Unajua ni heri yule ambaye alikuwa mgonjwa wa leprosy, wakakata mabati wakapitisha juu, wakaweka Yesu mahali ambapo alikuwa, wakapitisha juu juu. Lakini hiye huyu mama ni watu wamejaa, akitaka ajipenyeze apite kwa watu, watu walikuwa wanamkinga asipite. Akasema nitapenya vile ambavyo nitaweza, ndiposa niliguze vazi la Yesu, na vile nitaliguza tu vazi la Yesu nitapokea uponyaji. Yule mama akaenda akaguza vazi la Yesu, ghafla damu ambayo ilikuwa inatoka ikasimama. Naye Yesu mwana wa Mungu akasikia kuna nguvu ambayo imemtoka, akauliza ni nani amenigusa? Hao wanafunzi wake kina Thomas wanasema, Yesu, hao watu ni wengi, utajua nani amekugusa. Lakini ako na nguvu, anajua kuna nguvu ambayo inatoka, anasema ni nani amenigusa? Yule mama alikiwa pale kando akasema, sitanyamaza, nitainua mkono, nitasema ni mimi nimegusa vazi la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kusudio ya mambo ambayo yanatarajiwa, ambayo bayana hayajatendeka, na ukiwa na imani yanaweza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini Yesu aulize atamtuma nani, na sisi watu wote tuko hapa. Sijui kwa nini kuna kwa watu wanasema kuna wale ambao walichaguliwa, kuna wale ambao waliteuliwa, wengi waliitwa lakini wachache walichaguliwa. Sijajua kwa nini, lakini Biblia inasema katika Isaia 6, nataka niuonyeshe tu kitu kidogo tu. Isaia 6 inasema baada ya kifo cha mfalme Hezekia, Isaia Alikuwa kwa nyumba kama tu kanisa, na akaona malaika ambao walikuwa na mabawa sita kila mmoja. Hizi mabawa sita zilikuwa mbili zinafunika uso, zingine walikuwa wanapepea nayo, na Biblia inasema zingine mbili walikuwa wanajifunika nayo miguu yao. Naye Isaya, maana aliona mtumishi wa Mungu malaika, akasuka akashikwa na kiwewe, akasema, mbona nimeona mtu wa Mungu na mimi ni mtenda dhambi. Akasikia katika Isaia 6:8 Roho wa Mungu akiuliza ile sauti ambayo niliwaelekeza asubuhi, ambayo ilizungumza na Eliya, akasikia pia yeye sauti. Sauti ni mingi. Yeye akasikia sauti ya Mungu ikisema, ni nani ataenda? Isaia 6:8 inasema Isaia akainua mkono akasema, nitume nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoitii sauti ya Mungu, majaribu yale yote ambayo unapitia yatakoma. Sitaki kupoteza muda. Kama ulikuja na kitabu utaandika heading, unaandika mapito yana mwisho. Kama hiyo utaandika ingine, majaribu ipo siku yatakwisha. Hiyo ndio siku ya leo ningependa niwaletee, na hiyo ndio Mungu amesema nilete. Kuna majaribu aina mingi. Kuna yule ambaye anaweza akagonjeka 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 mpaka hatima ya kufa, akidhani ni mwisho wake, ndio mwanzo ambao Mungu anaanzia. Kuna yule ambaye anaweza akateseka akateseka akateseka, lakini siku moja Mungu anasema enough is enough. Kuna siku ambayo unaweza ukachukiwa, lakini kuna siku ambayo Mungu atatuma upendo ukapendwa na watu. Nataka niwaambie kitu moja, huyu Mungu hakuachi na mapito na majaribu yote ambayo unapitia saa hii. Tutakapoingia kwa maombi huko, ombea majaribu yote yakaache. Bwana Yesu asifiwe. Mapito yana mwisho, vumilia, utashinda. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kuna katika Ayubu, Job 1. Kwa hiyo umefika katika Ayubu 1, unisomee Ayubu 1. Ayubu 1. Hiyo Ayubu 1 ambayo unaenda kusoma ni ambayo Ayubu alipata kubarikiwa na mali mingi. Ni kama saa hii utaona kuna mtu ambaye amebarikiwa na mali mingi. Kuna tajiri kijiji yenu, kuna tajiri kwa familia, kuna tajiri mahali hapo unamjua. Isaia 1:1. Isaia 1:1. Isaia 1:1. Tafuteni basi Isaia 1:6. Hiyo Isaia 1:1 inazungumza kuhusu mzee ambaye si Isaia, Ayubu. Iye Ayubu 1:1 inazungumza kuhusu huyu mtu ambaye anaitwa Ayubu, ambaye alikuwa amebarikiwa na mali mingi. Ayubu amebarikiwa na manyumba. Biblia inasema katika Ayubu 1:1, huyu ndiye alikuwa mzee tajiri katika kijiji chao. Katika enzi hiyo pale mashariki, Ayubu ndiye alikuwa kiongozi. Alikuwa na makondoo ya maelfu, mamia ya mangamia, kila kitu alikuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Ayubu 1:6.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda Kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, "Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu." Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, "Je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa.
Hapo Biblia inasema umebariki Ayubu na kila kitu kwa nyumba, umebariki Ayubu na kila kitu. Nyosha mkono wako unyang'anye Ayubu zile mali zote. Utaona atakulaani, utaona atakuita kafiri, utaona atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kidogo tu.
Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote uliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, "Tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe."
Amen. Amen. Hiyo mali yote iko katika mikononi mwa shetani wakati huo. Nianze tena Isaia 1:6. Huyu shetani, Biblia inasema wana wa Mungu walienda kujionyesha mbele za Mungu. Nataka nikuingize kidogo katika neno la Mungu uone shetani anatujua vizuri, naye Mungu anatujua vizuri. Biblia inasema hivi, wakati wana wa Mungu walienda kujionyesha mbele zake, naye shetani akaenda pamoja na wao. Wakati walifika mbele za Mungu, Mungu akamuuliza aje shetani, umeonaje yule mtumishi wa hakumuuliza kwanza, umeonaje mtumishi wangu, umetoka wapi? Shetani akasema nimetoka pale kuzunguka zunguka pale duniani. Ndiposa Mungu akamuuliza aje Ayubu, umeona aje pale mtumishi wangu? Shetani akasema huyo mtumishi huyo anaendea kwa Ayubu sasa, anasema huyo mtumishi huyu anakuabudu kwa sababu ya mali peke yake. Tena shetani anasema aje, ukiweza nyang'anya Ayubu tu mali zake zote, atakuacha, atakulaani na kuache. Biblia inasema hivi, naye Mungu akapatia shetani nguvu ya kwenda kumjaribu Ayubu, lakini akamwambia guza kila kitu, lakini usiguze uhai wake. Shetani akaenda pale duniani, shetani akakuja duniani kumjaribu Ayubu. Biblia inasema Ayubu hiyo 1:5 hapo, Ayubu alikuwa anapenda kufanya sacrifice. Ayubu maana alikuwa na watoto na alikuwa mtu tajiri. Watoto wake walikuwa wanapenda kupiga sherehe kila siku. Wakati wanapiga sherehe, wakimaliza, Ayubu alikuwa anaenda anachukua sacrifice, anaenda kutoa mbele za Mungu, kama watoto wake walikuwa wamefanya dhambi wapate kusamehewa. Biblia inasema hivi, maana watoto wake walikuwa wamezoea kufanya sherehe, wakiwa kwa hiyo nyumba ya sherehe, upepo mkubwa ukakuja ukaangusha nyumba. Ayubu akiwa kwake, mlinzi mmoja akakuja akasema, Ayubu, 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 watoto wako wamekufa. Tulikuwa tunasherehekea katika nyumba, upepo umekuja ukaangusha nyumba yote. Kuzungumza kwa hiyo mwingine amekuja akasema, nilikuwa ninachunga mifugo, watu wamekuja wakavamia mifugo, wameiba mifugo yote, wameua walinzi wote, mimi pekee ndiye nimenusurika kukwepa kifo.
Nimekuletea habari. Huyu alipokuwa anaendelea kuzungumza, ndio huyo mwingine amekuja akasema, tulipokuwa pale chini, moto umeshuka kutoka mbinguni umetuteketeza sisi sote, mimi peke yake ndio nimenusurika kifo. Nimekuletea habari ya Ayubu. Biblia inasema katika Ayubu 1:20, Ayubu akaanguka chini, akararua joo lake, akalaani siku yaliyolaaniwa aliyozaliwa, akasema nilikuja bila chochote na nitarudi bila chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu amekemea siku aliyolaaniwa, watoto wake wamekufa, mifugo yake imeibiwa, walinzi wake wote wamekufa, yeye na bibi yake ndio wamebaki peke yake. Biblia inasema hivi, baada ya hayo yote Ayubu hakuchoka na Mungu, aliendelea kuomba. Ndio hiyo Ayubu 1:20 inasema hivi, alipoanguka chini akararua joo lake, akasema nilikuja duniani bila chochote na nitarudi bila chochote. 20:21 inaishia hapo. Tuingie chapter 2 ya Ayubu. Shetani hakuchoka kumtesa Ayubu, akarudi tena kwa Mungu akamwambia, unajua mtu kama ako na afya anaweza akawachilia kila kitu ikaenda. Mtu anaweza uza gari ndiposa afanyiwe operation. Mtu anaweza uza shamba ndiposa aendelee kuishi. Shetani ndiye anaongelesha Mungu hivyo, akamwambia si basi unipe tu ruhusa niguze uhai, niguze tu kidogo, lakini sitamuua. Mungu akamwambia nenda. Biblia inasema katika Ayubu 2, shetani akarudi mara ya pili. Usisahau ashafanya hiyo yote, amenyang'anya mali zake zote. Sasa imebaki Ayubu na bibi yake peke yake. Shetani akarudi huko sasa, amejawa na mori, anasema huyu lazima amkane Yesu. Shetani anakujua na anaweza omba ruhusa akuja kujaribu, anaweza omba ruhusa akuja kufanyie hii na hii, aone imani yako itafika wapi. Shetani akaenda pale duniani akakuta Ayubu, akamrushia ugonjwa. Hii kitu ya kurushiwa ni mbaya, ya kurushiwa ni mbaya. Mark 5:1. Huyu mzee watu wa familia wameona tena mbali. Huyu mtu watu wa familia wameona huyu jamaa tena ng'ambo. Huyu mtu wa familia atakuwa nguzo kwa familia. Mark 5:1. Kuna huyu mzee alikuwa na maono mema kwa familia yao. Watu wa kijiji yao wakapanga tumwendee kwa mganga, akakorogwa haki. 5:1 Mark. Huyu mzee akarogwa, akatoka kwao akaenda kuishi pale makaburini. Biblia inasema kazi yake ilikuwa kujikatakata na mawe. Hiyo ni kitu ya kurushiwa. Pia shetani akaenda akarushia Ayubu ugonjwa. Biblia inasema ugonjwa ambao Ayubu alirushiwa ilikuwa ugonjwa ya kutoka uzaa mwili, kazi ni kujipaka jivu. Hiyo ni Ayubu 2. Ayubu alikuwa anaenda anachukua hiyo kitu ya mahindi anajisugua nayo. Na wale marafiki watatu wa Ayubu walikuja kumtembelea. Walipoona Ayubu akiwa ameketi huko, wakisikia harufu wakalia. Hawa marafiki walilia, walilia, wakalia, wakalia. Najaribu kufikiria umepatana na kitu ambayo inanuka, ndio usikie mtu ameketi pale pale, kama pale unasikia harufu ukiwa hapa, haileti shangwe. Na bado ukimwangalia huyu mtu anamwaga uzaa, uzaa ikitoka lazima ajikune.
Anatumia hiyo ya mahindi kujikuna. Ayubu 2. Biblia inasema ilifika mahali ambapo bibi yake alishindwa kufanya kazi, maana ya Ayubu. Akamwambia Ayubu, huyu Mungu ambaye alikupatia mali amekunyang'anya, mlaani na ukufe. Huu shetani alitumia bado bibi ya Ayubu, akamwambia Ayubu, tusi Mungu, mkufuru na ukufe. Ayubu 2 inasema hivi, bibi yake alipomwambia hivyo, Ayubu hakumkufuru Mungu. Ayubu alimwambia ni Mungu anatoa na ni Mungu anachukua. Akamwambia, mbona unakuwa kama mwanamke mpumbavu? Biblia inasema hapo katika Ayubu, mbona umekuwa kama mwanamke mpumbavu? Umesahau ni yeye alitupea hiyo nyumba? Umesahau ni yeye alitupatia hizo ng'ombe? Maisha ya sasa, umesahau ni Mungu alikupea huyo mzee na akamchukua. Umesahau ni Mungu alikupea watoto mpaka unakufa moyo. Unajua majaribu ni mengi, na Luka 1:37 inasema hakuna kisichowezekana mbele ya Mungu. Hana alipojaribiwa kwa kufungwa tumbo yake, Samueli wa kwanza 1:12 mpaka 18, inasemekana alienda pale kama pale kwa madhabahu kuomba, akapiga magoti yake akaambia Jehova nisaidie. Hana akapiga magoti akaanza kuomba akimuita Yesu. Hana akamuita Yesu, Biblia inasema mpaka Eli alipokuwa pale kuhani mkuu akaona huyu mwanamke ni kama amekunywa pombe, akaona Hana akiendelea kuomba. Biblia inasema Hana aliomba mpaka akakosa sauti. Hana akaanza, Hana ambapo anaendelea kuomba mpaka amekosa sauti, huyu Eli akiwa pale akaona kama mama amekunywa pombe, akamwambia wewe mama, toa pombe yako hapo, toa divai yako hapo. Samueli wa kwanza 1:12. Wewe mama, toa pombe yako hapo. Lakini Hana akamwambia, sijakunywa divai yoyote, ninamuita Yesu, ninamuita Mungu, ninataka nibariki na mtoto. Kile ambacho Hana alikuwa anaweka kwa maombi yake, alikuwa anaambia Mungu, utakaponibariki na mtoto, hata sitaki wa kike na unipe wa kiume, nitamleta madhabahuni mwako akutumikie, nitamleta kanisani mwako akutumikie, na hakuna wembe itakaopita kichwani mwake. Eli alipoona huyu Hana anaendelea kuomba, akamwambia basi wacha Mungu akutendee. Hii ni ishara ya kwamba ingawa Hana alidharauliwa na Penina akachukiwa, kuna wakati hakukuwa anakula sapa, kazi yake ilikuwa anamwaga tu machozi. Bwana yake anamwambia, Elkana anamwambia, mbona unalia? Kwani mimi si bora kushinda wale watoto wa Penina? Analia. Unajua machungu ya mama anapolia na machungu ya yule mtu ambaye anahitaji kitu apewe na Mungu. Utadhani kitu ni rahisi mpaka upate yule mama ambaye amefunga tumbo anapolilia Mungu ampatie mtoto, ndiposa utajua huyo mtoto ambaye uko naye ni mtu wa maana, ndiposa utajua kile ambacho Mungu alikupatia ni baraka. Hana akabarikiwa, kile ambacho aliomba Mungu alipata kumbariki. Biblia inasema hivyo. Hii ni majaribu ambayo tunapitia yako na mwisho na yako na kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Yale ambayo tunapitia yako na kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Turejelee kwa Ayubu. Leo nilikuwa napiga Ayubu peke yake, nilikuwa nasoma Ayubu peke yake. Tunasomaga na youth hapa, tunakujaga, tunakuwa na Bible study, tutakuja kuambia siku tunakuaga. Nataka tuingie katika Ayubu 3.
Ayubu 3 utaandika tu kwa karatasi, kuna kuja na kanisa, ukuja kama unavyoenda shamba unabeba jembe. Unabeba jembe na panga. Unabeba jembe na panga. Kama ni mafyeko unaenda unafyeka manyasi. Kama ni nyasi unaenda kufyeka. Ndio. Kama ni mahindi unaenda kupalilia. Sio lazima ubebe jembe. Jembe upalilie mahindi na panga na jembe. Ukienda shamba unabeba jembe na ukikuja kanisani unabeba kitabu na karatasi. Oh, karatasi kama si karatasi ni kitabu na Bible na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hii Ayubu 3 tumesoma moja leo, tumesoma mbili na ndio naenda kumalizia na ya tatu. Ayubu alipoona haya yote yamemfika, mali aliyokuwa nayo zamani imeenda yote, nyumba yake iliporomoka, watoto ambao walikuwa wanahitaji wakuje wamsaidie wamekufa, ambaye amebaki na yeye ni mke wake, na mke wake si ni mtu bado anamuua moyo. Biblia inasema katika Ayubu 3:1, Ayubu akalaani siku ambayo alizaliwa, akalaani siku ambayo mama yake alimzaa, akalaani usiku huo ambayo mtu alitamka jina lake ni Ayubu. Maana itakuwa nilikuwa na nyumba nzuri lakini imepata kuporomoka. Haitakuwa nilikuwa na wasichana na vijana wengine wamekufa, lakini kitu moja ambao Mungu alibakisha ni uhai wake Ayubu. Baada ya kulaani siku zake zote, baada ya kulaani kila kitu, wale marafiki ambao niliwaambia wale watatu walikuja kwa Ayubu, sasa wakaanza kumpea maneno. Umejua kuna wale marafiki ambao wanapenda kukuchekelea wakati wa shida. Hao wanaona nyumba ya Ayubu imeanguka, lakini wanamwambia Ayubu, nyumba yako ilienda wapi? Wengine walikuwa wanaona mifugo ya Ayubu imeibiwa, wanaambia Ayubu, tunataka utuuzie kondoo moja. Wengine wakaona ngamia ya Ayubu imeibiwa. Wale marafiki watatu, nilisahau kushika jina. Ukisoma hapo kwa Ayubu utapata jina zao. Huyu mwingine anakuja anaambia Ayubu, iko wapi ile ngamia yako tukamue? Ayubu mifugo ilikufa, ingine ikaibiwa, angechinja kitu ambayo imekufa, akashindwa mahali ya kuzika hiyo wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 1, Ayubu 2, Ayubu 3 ndio tumesoma siku ya leo. Hiyo ndio Mungu alikuwa amenituma niwaambie leo. Kutii bora sauti ya Mungu. Sijawamalizia Ayubu, nimewachia katikati akiwa bado mgonjwa. Nitawapatia mtana msome katika Ayubu 42. 42 Ayubu, Job 42 verse 1. Hiyo ndio mwisho ya kitabu ya Job. Kitabu ya Job inaanzia 1, 2, 3. Ya kwanza inaongelelea mali alipopatiwa na Mungu. Ya pili inaongelelea jaribu ambayo alipatiwa na Mungu na shetani. Tatu inaongelea alivyolaani siku aliyozaliwa. 4, 5, kuanzia 4, 5 usome kuanzia chapter 4 mpaka 41 inaongelea wale marafiki walipokuwa wakimudhihaki Ayubu. Utakapoenda usome, enda usome Job 1, 2 and 3 peke yake, uruke hadi 42. 42 inasema hivi: baada ya Mungu kuona Ayubu amefuzu mtihani ambayo alikuwa amepatiwa, wale marafiki wake watatu ambao walikuwa wanamdhihaki, Mungu akawatumia Naye akawapatia agano, akawaambia, maana mulikuwa munaua mtumishi wa Mungu moyo, mulikuwa munaua Ayubu moyo. Wewe tafuta kondoo, mwingine atafute ngamia, mwingine atafute kuku, apelekee Ayubu. Biblia inasema katika Ayubu 42, ingawa mali yake ilikuwa imechukuliwa yote, wale marafiki wake watatu, mwingine akakuja na ng'ombe 7, mwingine akakuja na kuku, mwingine akakuja na kondoo, mwingine akakuja na mbuzi. Ayubu akaanza maisha ya kuzilea, na alipokuwa akizilea, Ayubu akabarikiwa. Mali iliyokuwa imepotea miaka ambayo ilikuwa imepita, akapata mali mbili zaidi ya hiyo ambayo ilikuwa imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Wewe siku ya leo nataka nikwambie hivi,
ingawa shetani alichukua kile ambacho ni chako, shetani alinyang'anya yule kijana ambaye alikuwa anakuja kanisani, akaenda pale akachukuliwa, anakunywa pombe sasa. Huyo kijana atarudishwa leo, huyo kijana atarudishwa leo. Mali yako ambayo ilikuwa imeibiwa, Mungu aimultiply times 2. Mungu aiweke mara mbili ya zaidi ambaye ilikuwa imepotea. Kondoo ambazo waliiba,
najua kuna wenye wanakuwa wameibiwa kondoo,
kuku, zirudi tena kwa damu ya Yesu zirudishwe, za Ayubu zirudi tena Praise God.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya,
haleluya, haleluya. Praise God.
Hiyo nilipokuwa nikisoma hilo andiko nikaona kumbe Mungu anaweza akatuma majaribu ya kuje ndiposa mafanikio ya kuja baadaye. Nikirudisha mawazo nyuma nisome hapo katika Ayubu, wakati mke wake alimwambia mkufuru Mungu na wewe upate kukufa, akakataa. Kama angemkufuru Mungu mali yake ingerudi. Na wewe Mkristo wa sasa, Paulo alikuwa anazungumzia Wagalatia, anawaambia moyo inatamani lakini mwili inakataa. Moyo inaweza tamani kufanya hivi lakini mwili inakataa. Moyo inaweza tamani kufunga kama aposto wanavyofunga, lakini mwili inakuzuia. Mwili inakuwa dhaifu kabisa. Mungu anakujua na anajua kile ambacho unapitia, na ukiwa na imani kitakuwa na mwisho. Ukiwa na imani kitakuwa na mwisho. Kile kilio ambacho umekuwa ukikipitia, kile kilio ambacho umekuwa ukikipitia, Mungu anakiona sasa. Ile kazi yako ambayo ilirudi chini, Mungu anaenda kuinua sasa. Ni imani tu peke yake unahitaji kuwa nayo. Huyu Mungu anasema hivi, alipokuwa akiulizwa na yule mtu na Mungu, ukiweza enda upate watu 40 kwa hiyo kaunti, upate ni watu 40 peke yake, watu 40 peke yake ndio wameokoka, utaua hiyo nchi. Mungu akasema hapana. Huyu mtu akarudi tena nyuma akauliza Mungu, na ukienda upate watu 30 utaua watu wengine? Akasema hapana. Tena huyu mtu akauliza tena, na ukienda tena upate ni watu 10 utaua watu wengine? Akasema hapana. Huyu mtu akarudi hivyo mpaka akarudi moja, akaambia Mungu, je, anaongea tu kwa maono, akamwambia Mungu, ni watumishi ambao walikuwa wanatumiwa na Mungu. Akauliza tena, ukipata ni mtu mmoja, ukipata tu ni mtu mmoja utaua hao wengine? Akasema hapana. Katika nyumba hii ikipatikana mtu mmoja ambaye ako na imani na Mungu, anaweza akaokoa nafsi ya watu wengine. Mioyo yetu imejaa maneno machafu, mioyo yetu imejaa magumu ya moyo. Hata ukiomba, kuna yale maombi ambayo hayatendeki, kuna yale ambayo hayakamiliki.
Maana kuna mtu mmoja aliuliza Isaia 59, 59 Isaia. Isaia akamwambia kitu ambayo inafanya maombi yako ijibiwi ni maana kile ambacho kiko kwa moyo wenu, maana midomo yenu imenena mambo machafu, imeongea mambo mabaya. Pia Yakobo 4:4 inasema hivi, ninyi watu hampati kwa sababu hamjaomba. Lakini pia inasema mkiwa na imani muombe mtapata. Hiyo James tena inasema tena hampati kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu. Mpingeni shetani naye atawatoroka. Hiyo ni Yakobo 4:7. Naenda kumalizia. Hiyo ni Yakobo 4:7. Yakobo 4:4 inasema hampati kwa sababu hamjaomba. Pia hampati kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu. Unaomba kitu na manjaa, unaomba kitu na hasira. Ndiposa Yakobo 4:7 inasema mpingeni shetani naye atawatoroka. Ukizidi kusoma katika Yakobo 4:8, Biblia inazungumza kuhusu haujui kukuwa rafiki wa dunia. Kukuwa rafiki wa dunia ndio kukuwa adui mkubwa wa Mungu. Kuna yule mmoja ambaye akasema ni heri ukakose yote yaliyomo hapa na ukapate ufalme wa Mungu. Kama nilivyoanza nikawaambia wale watumishi wa Mungu waling'ang'ana. Stefano waling'ang'ana kupeleka Injili, Filipo waling'ang'ana kupeleka Injili. Wale wanafunzi wote wa Yesu ni kama walikufa. Alianza kukufa ni Yuda. Baada ya Yuda kumsaliti Yesu, Biblia inasema akaenda. Dini ziko tofauti, kuna Christian, kuna Islam na kuna ya Jew. Tabia ya Kristo inasema baada ya Yuda kuona amemsaliti Yesu kwa zile shilingi, alienda akalia. Wale ambao walimpatia zile pesa akazirusha, wakaenda kumpatia wakakataa kushika, akazirusha chini na akarudi kwao. Kaenda akatafuta mahali ambapo ni juu, akafunga kamba akajinyonga. Yeye ndiye ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu wa kwanza kupata kifo. Wengi wangejiuliza mbona Yuda akamsaliti Yesu? Maandiko yalikuwa yamepangwa, ingembidi Yuda amuuze Yesu ndiposa maandiko yakamilike, kama vile manabii Yeremia walivyotabiri, mwana wa Mungu atauawa na atasulubishwa, na baada ya hizo siku atapata kufufuliwa. Yuda alifanya hivyo kulingana na maandiko yalivyokuwa yameandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kila kitu ambacho kitatendeka kwa maisha yako ujue kiko na sababu. Ukiona unapitia hii na hii, jua iko na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Enda usome tu hiyo neno, najua itakujenga. Utajua kile ambacho unapitia saa hii, Mungu aliye mbinguni anaona, na siku moja atasema enough is enough. Itasema mwanangu, yatosha, ulivyohangaika yametosha. Inamisha uso wako chini. Napoenda kuomba sasa, napoenda kuomba, neema ya Mungu ikaonekane siku ya leo. Ninaalika nguvu sasa ikaonekane ndani ya mioyo. Ninaalika nguvu sasa ndani ya kanisa. Ninaalika nguvu sasa Katika neno la Ayubu ambalo nimesoma, majaribu ambayo tunapitia Jehova, majaribu ambayo tunapitia Jehova, majaribu ambayo tunapitia yaishe Jehova, majaribu ambayo tunapitia Jehova yapate kuisha. Bwana Yesu Kristo, ni asante kwa siku ya leo, ni asante Jehova kwa neno ambalo umetupa siku ya leo. Ninakuita malaika wa Mungu katende makubwa. Ninakuita malaika wa Mungu katubariki. Ninakuita malaika wa Mungu kafanye makubwa. Neema ya Mungu ikashuke katika kanisa. Neema ya Mungu ikashuke katika nyumba. Majaribu yote Yesu Jehova yakaishe. Majaribu ya magonjwa yakaponywe. Magonjwa ya ngozi yakaishe siku ya leo. Ninakuita malaika wa Mungu, chukua usukani ndani ya roho yake, ni katika jina lako safi Yesu mkuu, naomba nikiamini,